Habari, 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 habari ndugu mtazamaji wa AloboVibes, Msakatonge kwenye maiki. Ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusambaza upendo nasi. Baada ya shamra shamra za maandalizi ya siku ya wapendanao duniani ambayo ni Valentine's Day kuwa nyingi sana, imeona sio kesi nipite nayo, nitoe historia kidogo kuhusiana na Valentine's Day. Je, chimbuko yake ilikuwaje? Naona na jina hilo lilitoka wapi? Kwa niazime masikio yako kusikiliza historia hii ambayo naenda kuitoa, historia fupi ambayo inahusiana na Valentine's Day ambayo ni siku ya wapendanao inayosherekewa kila Februari tarehe 14. So kaa nami mwanzo mwisho kuifahamu historia ya wapendanao ambayo ni Valentine's Day kwa Kiingereza. Historia ya Valentine's Day imeanzia karne ya 3 huko Roma, ambapo alikuwepo Padre Valentine ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo. Hadithi zilizosababisha sikukuu kuenea zaidi duniani kote. Kwa mujibu wa mtandao wa historia umeeleza kuwa kiongozi Kaisari wa kipindi hicho alikuwa ni Claudius, ambaye aliweka sheria kwa maaskari wote kutooa wala kufunga ndoa, kwani aliamini askari mkakamavu ni yule ambaye hajaoa, hana mke, hana familia. Ina maana kiufupi tunawaita kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari yeyote yule. Padri Valentine alipinga sheria hiyo, hivyo akaendelea kufungisha ndoa kwa siri mno pasipo mfalme kujua. Naona ila hazikupita siku nyingi, hazikuisha siku za kutosha. Unajua wanoko waga wakosi, unaona. Kwa ilifikia hatua taarifa zile zikavuja zikamfikia mfalme. Mfalme akalitambua hilo kuwa kuna mtu ambaye yupo kinyume na sheria yake, kuna mtu ambaye amepinga yale aliyoyapiga marufuku yeye kama mfalme. Baada ya taarifa hizo kumfikia mfalme Claudius, aliamuru majeshi kwenda kumshika kiongozi wa dini ambaye alikuwa ni Padri Valentine. Yeye akawekwa mbavuni. Baada ya hapo, Padri Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti aliyekuja kumsalimu magereza. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentine wako. Toka hapo Valentine akakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa karibia duniani kote. Kwa Kirumi ni siku ya kumbukumbu, kwa Kiingereza anasema Memorial Day. Maana yake ni siku ya daraja la kwanza la kumbukumbu, au tunaweza kusema ni daraja la kwanza la kumkumbuka Padre Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada. Unaona? Yaani tunasema ni uzinzi huo. Yeah, kuteketeza uzinzi. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu na kuisherekea kama siku ya wapendanao kinyume cha dhamira ya Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa kabisa. Unaona? Na maana vijana walistopishwa kuoa kutokana na nini? Walitakiwa waisambaze dola ya Kirumi duniani pote. Kwa mwanajeshi mkakamavu ni yule ambaye hana mke, hana familia kabisa. Unaona? Kwa mfalme aliona wanajeshi wake wakiwa na familia au wakisema waoe wawe na wake, itakuwa watapunguza bidii ya kuisambaza dola ya Kirumi duniani kote. Unaona? Waroma waliamini vijana wangeoa au kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao tu. Unaona? Yaani muda mwingi sana wangekaa na familia zao kuspend maisha, unaona, kuliko ni ya kuisambaza dola ya Kirumi.
Basi Padri Valentine akawa anafungisha ndoa kwenye maandaki chini ya kanisa ambako kuna sehemu za ibada kwa watu wachache. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka sheria ambayo Mfalme Claudius aliiweka. Na kwa aliona akifanya mambo kama hayo hadharani yatakuja kumharibia maisha, unaona, atakuja kuuliwa pasipo sababu maalum kisa kufungisha ndoa. Kwa aliendelea kufungisha ndoa kwa siri zaidi kwenye maandaki ya kanisa lake. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo. Padri Valentine alishikwa na dola ya Warumi na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Padri Valentine alijitahidi sana, alipambana sana, unaona, kuhamasisha vijana waachane na ngono zembe, waingie kwenye ndoa, unaona, lakini ni jambo ambalo lilishindikana. Wakristo waliona sio kesi endapo wakifanya siku hiyo kuwa ya kumbukumbu, naona iwe ya kumbukumbu ya Padri Valentine, naona kama mfia dini, sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Kwa siku hiyo ikahadhimishwa ikawa siku maalum kwa ajili ya Padri Valentine kwa kuifia dini, kwa kuwafia waamini. Sikukuu ikaenea katika makanisa ya nchi za magharibi na hata duniani kote ambako makanisa wanamkumbuka Padri Valentine. Na baadaye ikapokelewa na watu hata wasio na imani ya Kikristo. Unaona, ni ile tu mwenzetu msakatonge mwenzetu yupo kitaa, yani hata mlango wa kanisa hujui, hajawahi kwenda kanisani, ila ifikapo tu Februari 14, si Valentine leo, ngoja mimi ingie zangu kitaa nikachukue mapamba nini nije nisherekee, ila anashindwa kujua chimbuko ni ipi, ilikuwaje. Tuishi zetu tu, bongo sopo yani. Maudhui ya siku hiyo ya wasio wana kanisa imechukua maana nyingine ya kwamba ni siku ya wapendanao.